Ambako tunaambiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalum Profesa Mark Mwandosya leo ametangaza nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo amesema kipaumbele chake cha kwanza kitakuwa kukuza na kusimamia uchumi wa nchi. Kutoka huko Rose Chapewa ana undani wa taarifa hiyo.
Nia kwenye viwanja vya ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, ambapo sherehe hizi zimehudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa CCM, wa dini, machifu na vyama vya siasa. Amesema dhamira yake ni kuhakikisha ifikapo mwaka 2030 Tanzania iwe ni mojawapo kati ya nchi zenye kipato cha kati duniani.
Naomba leo nitangaze rasmi mbele ya kadamnasi hii kama mashahidi wa Watanzania wote kwamba kwa unyenyekevu mkubwa nitaomba ridhaa ya kuchaguliwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kukuza na kusimamia uchumi ndiyo kitakuwa kipaumbele nambari 1. Jenga uchumi kwanza, mengine yatafuata.
Kwa hiyo moja ya sababu ni uadilifu wake. Ya pili ni uzalendo uliotukuka wa Profesa Mwandosya kwa nchi yake. Ni sababu iliyokifanya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kitoke kifua mbele na kusimama kusema kwamba kiko pamoja na Profesa Mark James Mwandosya.
Wanambeya wote bila kujali itikadi zetu, tunachokitengeneza hapa si kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, ni kwa maana ya Watanzania wote.
Nao baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa ambao wamehudhuria sherehe hizi wakazungumza haya.
Vyama vya siasa mkoa wa Mbeya tuna imani na wewe na tuko tayari kukuunga mkono.
Tuko vile vile na tuko ngangari, lakini moja kilichotushawishi kuja ni kwa sababu Mbeya yetu, Mwandosya wetu.
Hata hivyo, wakazi wa mkoa wa Mbeya wameendesha harambee kwenye viwanja hivi na kuchangia kiasi cha shilingi milioni 10.7 keshi kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Mwandosya kuchukua fomu hiyo kesho kutwa mjini Dodoma.
Historia ya sasa haitawakumbuka, lakini historia, historia ni matukio baada yanayoandikwa baada, mara nyingi miaka mingi.
Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalum Mark Mwandosya akiwa anatangaza nia jijini Mbeya. Nikiripoti kwenye ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, naitwa Rose Chapewa wa Channel 10.